Ya Gigy Money, hebu tuambie Gigy Money kwako ni rafiki wa aina gani?
Yeah. Gigy Money si rafiki yangu ila ni ndugu yangu, na ndio maana kila mimi waga sisherekeagi birthday yangu mpaka siku ya birthday yake yeye. Kila tarehe 16, maana yeye ni tarehe 16, mimi ni tarehe 6. Lakini bahati mbaya mwaka huu birthday yangu imenikutia niko jela. Hivyo basi, lakini namshukuru Mungu leo ni tarehe 16.
Pole sana.
Gigy kanipigia simu toka jana kaniambia, mpenzi wangu, rafiki yangu, kwa sababu hujakunywa, tuseme mimi napendaga sana soda na kunywaga hata kreti moja peke yangu, hata kreti tatu.
Soda gani ambayo unapendelea?
Napenda Pepsi.
Okay, sawa.
Sawa, Masha, tunaona kwamba umeweza sasa hivi kuwa chini ya uangalizi kutokana na tukio ambalo umeweza kulifanya, na tunafahamu Masha, wewe ni mtu ambaye unapenda sana kutikisa nyonyo. Hii kwako itakuathiri kwa kiasi gani?
Kabisa, manyonyo yangu hayahusiani na kesi cha kwanza.
Unaizungumzia vipi?
Hiyo kesi ni ya kibao kata. Manyonyo hayahusiki kabisa. Hivyo basi ukiwa kama ndugu mwandishi unakuwa ukae kwa kutulia, stop kadi tatu.
Okay, sawa.
Ukihangaika nimekuzima na ya maziwa ukashindwa kuongea.
Sawa.
Si utanyoji na nini?
Bwana, sawa. Kuna baadhi ya watu wanamchukulia Gigy ni mkorofi, ukimzingua tu anakuzingua, anaenda Insta live na nini. Kwako Gigy ni mtu aina hii?
Sasa ngoja nikwambie, kama Gigy ni mkorofi labda kama Watanzania wengine au labda watu wanamkwepa. Mimi naona tu kama hao ndio wakorofi au labda hao ni vichaa. Kwa sababu gani? Gigy kama Gigy mimi niko naye toka tuko wadogo. Umeshafahamu Gigy kwanza ni mdogo wangu, mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo.
Kabisa eh?
Ehe kabisa, hilo litambulike. Mimi na Gigy, mimi ni mtu mzima, Gigy ni mtoto mdogo. Ushafahamu? Japokuwa leo ndo amezidi kuwa mdogo, amezaliwa. Gigy ni mtu ambaye anacheka na kila mtu. Gigy sio mkorofi kama mtu hujamjua. Sababu jiulize, ukiwa kama ndugu mtangazaji, mimi niko na Gigy siku zote, mbona sijawahi kuchambana naye? Ushawahi kuona tumechambana mitandaoni? Ushawahi kuona tumegombana? Sio kwamba hatuzinguani, tunazinguana lakini tunaheshimiana, hatuwezi kufikishana huko. Kwa hiyo kama ukimwona Gigy mpaka ameingia mtandaoni, na hiyo ilikuwa zamani, sasa hivi amekuwa mtu mzima, hawezi kugombana na mtu. Ushawahi kuona sasa hivi agombana na mtu?
Hapana.
Hakuna. Kwa mimi ninavyopenda wamsupport rafiki yangu Gigy, hana shida, yeye hana mbambamba wala hana magabriti.
Okay, sawa. Sawa bwana.
Hivyo hivyo binadamu tunacheka nao, tunakula nao, lakini hatuna amnao. Woo!
Kabisa. Okay, sawa. Bwana, kuna mengi ambayo yametokea hapa kati. Nafikiri kuhusu kuna kapo nini kurudiana hivi na vile nini. Bwana, kapo mpya umeona mjini?
Wewe, mimi nilikuwa jela, sijui chochote kinachoendelea.
Okay, sawa.
Amemzalisha tu Juma Lokole.
Okay, sawa. Bwana,
Amemzalisha Juma basi, kwa hiyo inatosha.
so Juma Lokole kaumbuka bwana.
Juma alikuwa anaambiwa toka muda tu Juma. Mabruki. Jamani, nilivyokuwa jela huyu alikuwa ananihangaikia hatari.
Okay.
Aitwa Mabruki.
Mamluki bwana, hongera kwake.
Ni yeye ndo kaniletea wadhamini kila kitu.
Okay, sawa. Bwana Masha, wanasema kuna watu wengine kama bahati hamna hivi, ni baada wakati uko polisi na nini, kuna mtu alimpa mke wake gari, Dr. Kumbuka. Hiyo wewe ukutana nao kabisa hiyo.
Niko jela niliona bahati nzuri, niliona mahakamani, nilivyotoka tu pale mahakamani nikapewa huo mzigo wa Kumbuka. Kumbuka hana uwezo wa kumnunulia gari yule mwanamke. Hiyo ifufuke. Kumbuka hana uwezo wa kununua gari. Ananiona hivi live. Kumbuka hana huo uwezo, na kama ananitafuta ugomvi ili tugombane tu, mimi sitaki. Ile gari ni la kwake, ile ni crown ya kwake, anakuibadilisha rangi ndio kana kumtunza yule kile kijana mke, maana ni kijana mke.
Mkewe.
Akina azi akinipati kwa chochote. Kwanza anamkumbuka anapata tabu kule, analala nani mzigo saa 6, mimi huku saa 12. Umelala yo, umelala yo, mzigo niko
Sina chala.
Mbona kama ni makasiriko hayo?
nao hapa. Sio makasiriko, kiukweli hawezi kumnunulia gari. Kumbuka anapata pesa kununua gari.
Bwana, watu na gari zao Masha.
Ana maana lolote cockroach hizo wewe.
Hii kama ya Kajala eh?
Hata mimi sijui, mimi sije kuona kwani ana gari.
Ana range.
Mimi sijui chochote kiukweli. Sielewi chochote.
Okay. Ila range ni miongoni mwa gari ambazo natamani kuzimiliki.
Nani sijawahi kutamani. Mimi natamanigi siku zote gari ambayo gari ile ya Diamond ambaye anaoendesha ile inaitwaje?
Nini Escalada, Rolls Royce.
Inaitwaje ile ya blue Rolls Royce. Ile Rolls Royce ndo natamani.
Lakini hii range
Yaani naweza soon, muda si mrefu naweza nikamiliki Rolls Royce.
kuhusu range hautaji kabisa.
Mimi hivyo vigari vidogo vidogo hivyo vya bei rahisi vya 1500. Hiyo gari ni 1500, mimi siwezi kumiliki.
Range hizo.
Hapana, sipendi. Kwanza ushawahi kuona kule WCB ziko hizo? Hamna, tuzitaki kwa sababu ni macockroach. Kwanza kule ipo, anatembelea DJ wetu, tena anaenda naye sokoni anampa mke wake Romi.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130.
Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni, Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.